Bwana, leo ni siku ya muungano wa Tanzania. I'm your girl DZ Queen, miaka 55 hiyo hapo. Wa Tanzania naamini kabisa tuna furaha ya kutosha. Niko kwa ajili ya kukupa zile ambazo zimefanya poa sana kupitia mtandao wa kijamii. Actually Nikki wa Pili leo ametujuza kwamba amepata mtoto ambaye amempatia jina zuri kupitia mtandao wa kijamii. Amesema yesterday, nazungumzia jana, alifanikiwa kupata mtoto wa kike, yani binti ambaye ameamua kumuita jina la Zuri, na amefurahi sana kwa sababu amemuonyesha njia nyingine ya kuwa zaidi ya baba. Unajua hichi ni kitu poa kabisa. Lakini pia ameandika kupitia mtandao wake wa kijamii kwamba amefurahi sana na amemshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumpata huyo binti, na ameongeza mara 10,000 ya upendo na heshima kwa wanawake wote duniani kwa sababu ameona nini maana ya kuwa baba. Amefurahi kiukweli. That's it. Lakini pia happy birthday to mtoto wa Gig Money, Myra. Myra leo ametimiza mwaka mmoja, happy birthday to yeye, bila kumsahau Nick Hans Kana leo pia ametimiza miaka kadhaa, so happy birthday to those guys. Lakini pia tusisahau kwamba kuna ile story ya yule demu ambaye alikuwa analia sana kwenye mtandao wa kijamii kwamba oh, Dogo Janja hajanipa 50,000 amenitumia na nini. So Dogo Janja hajakaa kimya, amerudi kwa kasi na kusema kwamba hili swala hawezi kulikaushia, yani lazima afikishe kwenye mikono ya sheria kwa sababu watu wamekuwa wakitumia nafasi nzuri sana kuwaharibu wasanii, wanaharibu brandi zao. So yeye kama yeye hajapendezwa na hicho kitu na ameamua kiukweli kulichukulia very serious hili swala. So we demu ambaye alikuwa analia kwenye mtandao wa kijamii, jipange, cause the guy says lazima akuchukulie hatua za kisheria, na ameiomba serikali ifanye hivyo kwa wale wasanii ambao wanachafuliwa majina yao. Ila pia Billnass kupitia WhatsApp leo tumeona kama ameweka caption fulani hivi ambayo imeandika kwamba anaenda kutoa posa. The question is, yeah, anaenda kwenda, I mean, anaenda kutoa posa or is just anamsindikiza mshikaji tu, we don't know yet. Lakini pia ametuonyesha kionjo cha ngoma kali ambayo inakuja, even though hakukuwa na sauti, so we don't know kama ni ngoma ya aina gani, ila inaonekana ni kali kwa sababu amemshirikisha mtu mzima Darasa. Huyo ni Bill Nenga, ametuonyesha kionjo cha video, I mean ngoma yake ambayo itakuja akiwa amemshirikisha Darasa, na pale kati ameandika S2 Kizzy, S2 Kizzy kama atakuwa ameweka mikono yake pale kwa namna moja au nyingine. Ngoma inaweza ikawa inaitwa Mafioso according to hashtag ambayo imewekwa pale. We don't know yet, ila kama ni hivyo basi tunasubiri mzigo. I'm your girl Diza Queen and this is TZ Time Online TV, baby. Just subscribe our YouTube channel TZ Time Online TV. Utapata mengi na kuona interview nyingi za entertainment.